Yes, mambo vipi? Na hawa ndio viumbe hai sita ambao wanaweza kuishi maisha marefu kuliko viumbe wengine wote ulimwenguni.
Namba 1 wanajulikana kama Turpis dohrin au jellyfish. Hawa ndio viumbe wanaosadikika kuwa hawana moyo pia hawana ubongo, lakini kwa tafiti za kisayansi inasemekana ndio viumbe ambao wasioweza kufa. Samaki hawa wanapopata jeraha la aina yoyote au kutibuka kwa aina yoyote, lakini pia wanapofika katika umri fulani, maisha yao huwa yanarudi tena katika hali ya utoto. Kiumbe namba 2 anaitwa papa wa Greenland au Greenland shark. Papa hawa wanaishi chini zaidi ya bahari ya Arctic na anatoka katika familia julikanayo kama Sominos. Papa huyu anaishi katika maji yenye nyuzi joto digrii 7 hadi digrii 2 na kukadiriwa kuishi kuanzia miaka 200. Ni tofauti na papa wengine ambao wanaishi katika nyuzi joto 40. Kiumbe wa tatu wanaitwa nyangumi wa Bowhead au Bowhead whale. Sifa ya kuwa mamalia anaishi kwa muda mrefu zaidi kwenye sayari zinaenda kwa nyangumi jina la Bowhead, anayejulikana pia kama nyangumi wa Arctic. Wengi wao wanaaminika kuwa na zaidi ya miaka 200. Wakati wa zamani zaidi alijulikana ana umri wa miaka 211. Kiumbe wa nne wanajulikana kama samaki wa koi. Samaki wa koi, aina ya samaki ya koi ni samaki wadogo wanaofugwa kwa ajili ya mapambo. Samaki hawa zaidi kwa spishi ya koi alikufa akiwa na miaka 226 huko Japani mnako mwaka 1977. Kwa wastani wa samaki hawa wanaishi miaka 40 mpaka 50 nchi wakiwa ndani ya maji, lakini wakiwa wanafugwa wana uwezo wa kuishi mpaka miaka 226. Kiumbe wa tano anafahamika kama kobe wa Galapagos. Kobe wa Galapagos wanajulikana kutokana katika visiwa vya Galapagos. Wamekuwa wakizingatiwa kama moja ya viumbe hai zaidi duniani, hivyo kuwa wao ndio viumbe wenye uti wa mgongo wanaoishi maisha marefu duniani yenye wastani kuanzia miaka 200. Na kiumbe wa sita anaitwa samaki wa Rukhie. Samaki wa Rukhie au rockfish ni mojawapo ya samaki wakubwa wanaoishi takribani miaka 205. Samaki hao hupatikana katika bahari ya Pacific kutoka California hadi Japan. Wana uwezo wa kukua hadi inchi 38 kwa urefu. Pamoja na hayo, hatari ya kutoweka pia imeongezeka kwa spishi hii na kusababisha kampeni nyingi kuwahamasisha watu umuhimu wa kuitunza spishi hii.
Langu jina naitwa Spino. Usisahau kulike na kucomment video hii, pia kushare ili iweze kuwafikia watu.